Ethiopia, Misri na Sudan zimekubaliana kuanza tena mazungumzo kuhusu mpango wa Ethiopia kujaza maji kwenye bwawa lake la Grand Renaissance kwenye mto Nile. Makubaliano hayo yamepatikana kupitia mkutano kwa njia ya mtandao uliohusisha wawakilishi wa nchi hizo tatu, Umoja wa Afrika na kuongozwa na Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa. Mradi huo wa uzalishaji wa umeme wa Ethiopia umesababisha mvutano mkubwa tangu bwawa la Grand Renaissance lilipoanza kujengwa mwaka 2011. Ethiopia ina matumaini kwamba mradi huo wenye uwezo wa kuzalisha megawati 6,000 za umeme utasaidia sana katika ukuaji wa uchumi wake, lakini Misri na Sudan zinasema mradi huo utapunguza kiwango cha maji kwa kiasi kikubwa sana kwenye mto Nile ambao ni tegemeo kubwa kwa shughuli za kilimo katika nchi hizo. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ameambia mkutano huo kwamba tayari bwawa hilo limeanza kujaa maji kutokana na mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha. Ndege ya kubeba mizigo ya shirika la Ethiopian Airlines imeshika moto wakati ikipakiwa mizigo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Shanghai Pudong. Taarifa ya shirika hilo inasema kwamba moto umezimwa kabla ya kuteketeza ndege hiyo na kwamba hakuna mtu amejeruhiwa. Chanzo cha moto huo bado kinachunguzwa. Ndege hiyo ilikuwa inapakia mizigo kusafirisha kutoka Shanghai hadi Sao Paulo, Santiago. Ndege zilizokuwa zimepangiwa kutua katika uwanja huo wa ndege wa Shanghai Pudong zimeelekezwa na kutua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Shanghai Hongqiao. Serikali ya Zimbabwe imetangaza amri ya watu kukaa nyumbani usiku kufuatia ongezeko la maambukizi ya virusi vya korona. Amri hiyo inaanza kutekelezwa leo kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi. Watu wote ambao hawafanyi kazi za lazima wanatakiwa kusalia nyumbani saa zote hata mchana na kuruhusiwa tu kuondoka nyumbani iwapo wanaenda madukani kununua vitu muhimu kama chakula ama kutafuta matibabu hospitalini. Shughuli za kawaida zitafunguliwa kati ya saa 2 asubuhi na saa 9 alasiri. Katika hotuba kwa taifa, Rais Emmerson Mnangagwa amesema kwamba hatua kali zinastahili kuchukuliwa ili kupambana na virusi hivyo, akiongezea kwamba yeyote atakayevunja amri hizo za serikali atakamatwa na kushtakiwa. Watu 1820 wamethibitisha kuambukizwa virusi vya korona na 26 kufariki nchini Zimbabwe, ambayo mfumo wake wa afya umekuwa ukipitia changamoto nyingi kwa miaka mingi. Wizara ya Afya Madagascar imeomba msaada wa dharura kutoka kwa mashirika ya msaada na taasisi za afya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona yanayoongezeka kwa kasi sana nchini humo. Vyombo vya habari nchini humo vinaripoti kwamba maambukizi ya virusi vya korona yameongezeka katika sehemu kadhaa za Madagascar, hasa katika mji mkuu wa Antananarivo. Kuna ripoti kwamba hospitali za umma nchini Madagascar zimejaa wagonjwa wa korona kuzidi uwezo wake, maafisa wakisema watahudumia wagonjwa walio katika hali mbaya sana pekee. Watu 7,000 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona katika nchi hiyo ya kisiwa. Madagascar ilitangaza kupata dawa ya mitishamba ya kutibu virusi vya korona ambayo iliagizwa na nchi kadhaa za Afrika. Shughuli za kawaida zimesitishwa nchini humo na watu kuamriwa kukaa nyumbani huku maambukizi yakiendelea kuongezeka. Na polisi nchini Israeli wamewatawanya darzeni ya waandamanaji waliokuwa wameziba barabara karibu na majengo ya bunge wakipinga mswada ambao unalenga kuipatia serikali nguvu nyingi katika kutekeleza mikakati ya kupambana na maambukizi ya virusi vya korona. Waandamanaji hao waliokuwa wamevaa barakoa walipaza sauti za kupinga mswada huo na kulala barabarani kabla ya kutimuliwa na polisi. Waandamanaji walijikusanya nje ya makao ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu jana Jumanne wakipinga namna anavyoshughulikia maambukizi ya virusi vya korona yanayoendelea kuongezeka nchini humo. Waandamanaji pia wanamshutumu Netanyahu kwa ufisadi, madai ambayo amepinga.